Ligi Kuu Tanzania Bara kwa sasa imesimama ikiwa mzunguko wa kwanza wa michuano hii ya Ligi Kuu Tanzania Bara kuwa imekamilika kwa michezo 15 ya kila timu ambayo inashiriki katika michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Timu zitaruhusiwa kwenda katika dirisha dogo la usajili kwa ajili ya kuanza kunasa wale wachezaji ambao wanawataka na kurekebisha yale makosa ambayo waliyafanya katika sajili ambazo zimepita. Kuna baadhi ya klabu ambazo kuna wachezaji watawacha na kuna baadhi ya klabu kuna wachezaji watabaki nao. Vile vile itakuwa ni vivyo hivyo kwa kurekebisha kwa wachezaji wengine kusajiliwa na klabu zingine ambazo ziko hapa nchini Tanzania. Lakini kuna taarifa ambayo hivi sasa imeanza kushika kasi kwa mchezaji ambaye alikuwa anaitumikia klabu ya Simba Sports, Luis Miquissone, ambaye hivi sasa yuko anakipiga huko nje ambako kuna taarifa zimekuwa zikimhusu yeye kuweza kurejea katika klabu ya soka ya Simba. Kiungo huyu mshambuliaji tunaamini kwamba msimu ambao uliomalizika wa 2021 2022 aliyafanya makubwa sana katika klabu ya soka ya Simba na alikuwa na kiwango bora sana akiwa na Clatous Chota Chama katika safu ya ushambuliaji na kiungo katika klabu ya soka ya Simba. Walimuacha mchezaji huyu, walimuacha Clatous Chota Chama, lakini waliweza kumrejesha Clatous Chota Chama, lakini Luis Miquissone alienda kutumikia klabu ya Al Ahly ambapo anaendelea kukiwasha huko, lakini kumekuwa na ukame kwa mchezaji huyu kupata nafasi kucheza katika klabu hiyo, na kumekuwa na taarifa ambazo zinahusu kwa uongozi wa klabu ya soka Simba kuweza kutafuta saini yake tena ili waweze kumrudisha katika viunga vya Msimbazi ili aweze kuleta mchango wake katika klabu ya soka ya Simba. Na jana kuna kitu ambacho kilitolewa taarifa kwenye ukurasa wa Instagram wa CEO wa Simba Sports Club Barbara Gonzalez akieleza kuhusu dirisha dogo la usajili. Anasema kuna baadhi ya wachezaji ambao waliachwa katika misimu miwili iliyopita wanaweza wakarejea, na mchezaji muhimu ambaye walikuwa wanahangaika kuweza kuirejesha saini yake ni mchezaji Luis Miquissone, na kuna comment nyingi ambazo zilishuka pale watu wakimhitaji Luis Miquissone. Na Barbara Gonzalez kuna baadhi ya comment moja hapa ya mdao aliweza kui reply na kusema kwamba msiwe na wasiwasi mashabiki wa Simba, kila kitu kitakaa sawa, tunasubiri dirisha dogo lifunguliwe, basi tutafanya miujiza, hatutaweza kufanya makosa katika usajili huu ambao tunataka tukaufanye. Luis Miquissone kuna asilimia ambazo zinamuweka wazi kabisa kwamba anaweza akarejea Msimbazi. Wewe ni mdau wa soka, wewe ni shabiki wa Simba. Je, Luis Miquissone akirejea katika klabu ya Simba anaweza akakiwasha kama msimu ambao uliopita kipindi ameachwa na Simba Sports Club? Acha maoni yako hapo chini, pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali. Asante.